Isitimie, kinachozuia mambo yako yasiende. Huenda unaomba lakini huoni majibu, unaenda kwenye ibada lakini huoni majibu, unajiuliza labda sio hapa, labda ni sehemu nyingine. Ukienda lakini hamna majibu, hamna kinachoendelea. Unawaza, unafikiria, unakwama. Baba amenituma wiki nzima kwamba kupe siri ya mafanikio yako. Wangapi wako tayari wapokee hiyo siri kwenye maisha yao? Wangapi wako tayari wapokee hiyo siri kwenye maisha yao? Kuna jambo leo nitakuletea. Leo nataka tu nifundishe kidogo, alafu twende kwenye unabii, mtu mmoja afunguliwe. Na ukinifuatilia vizuri katika mafundisho haya, kuna jambo Mungu atafanya kwa ajili yako. Roho Mtakatifu anaponielekeza na wewe ukafuatilia kwa ukaribu, hutatoka bure. Amina. Hutatoka bure. Connection kati yako wewe na Mungu katika ndoto ya maisha yako. Tunapoongea kuhusu ndoto ya maisha yako, ni mahitaji yako unahitaji. Haleluya. Yale ambayo unafikiria, nataka niwe hivi, nataka niwe hivi, nataka nisome, nataka nifanye kazi, nataka niwe na biashara kubwa, nataka mambo yangu afunguliwe, nataka hiki kifanyike. Hiyo tunaongea kuhusu ndoto ya maisha yako. Sema ndoto ya maisha yangu. Lakini katika yale ambayo unawaza, unafikiria nifanye hiki, nifanye kile, unakuta haufanikiwi, unakwama, unajiuliza kwa nini nimekwama, mbona mambo hayaendi? Na hapo ndipo wengi tunapochanganyikiwa, tunasema au labda kwa Mungu hamna kitu, labda kwa Mungu hamna kitu. Nataka leo nikupe connection katika ndoto ya maisha yako. Na connection namba moja ambayo nakuletea, ambayo nitakufundisha, ni connection kati yako na Mungu. Amina. Sema connection kati yangu mimi na Mungu. Unajua unaweza ukawa na mahitaji yako, unamlilia Mungu, unasema unisaidie Mungu, nifanikishe Mungu, nahitaji nione hili, nataka nione hili, na inafikia hatua uone majibu. Kwa nini Mungu anisikii mimi? Hapana, Mungu anakusikia. Issue ni connection, namna kuunganisha wewe na Mungu ili Mungu aweze kusikia maombi yako. Na imani ya somo hili leo, kuna mtu mmoja ataunganishwa na Mungu wangu. Mungu wetu yuko mbinguni, haleluya. Na kote tulipo sisi yupo anatuona. Amen. Lakini sio kila anayemuona atamjibu, mpaka pawepo na connection. Mpaka pawepo na nini? Na connection. Mpaka pawepo na eneo utakapomkiri kwayo. Mpaka pawepo na kile utakachomkiri nayo kwenye maisha yako. Bila kuwa na hilo hujafanikiwa. Yesu anasema ukinikiri mimi kwa wanadamu, nami pia nitakukiri kwa malaika wa mbinguni ili wakujue. Na ukinikiri mimi kwa wanadamu, nami pia nitakutambulisha kwa Mungu Baba, nitakukiri kwa Mungu Baba. Ina maana kuna connection ambayo inakuunganisha wewe na malaika, inakuunganisha wewe na Mungu Baba. Sema amina. Unabarikiwa. Bila connection, hata uombe, hata ufanyeje, huwezi ukafanikiwa. Huwezi ukafanikiwa. Mpaka pawepo na connection kitakachokuunganisha wewe na Mungu Baba, kitakachokuunganisha wewe na malaika wa mbinguni. Na leo tutashikilia jina kama kiunganishi kwa ajili ya majibu ya ndoto yako. Haleluya. Jina kama connection. Jina kama connection. Huwezi ukafanikiwa chochote katika maombi au katika ibada kama haujajua jina la Mungu. Jina la nani? La Mungu. Sasa ninaposema kujua jina la Mungu, najua utakuja na jina unaolijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja na jina unalojua wewe, na hapa ndipo wengi tunapokwama. Naomba somo hili tunalo kwa makini sana ili uweze kunipata usipotee. Amina.
Mwambie jirani yako tumfuatilie nabii kwa makini ili Roho Mtakatifu atuelekeze. Amina. Jina la Mungu, jina la Mungu connection ya majibu yako katika ndoto yako. Mungu anapokuja kwako anakuja kwa jina lake. Sasa najua kabisa utasema nabii, najua jina la Mungu kwa sababu nimesoma kwenye Biblia jina la nani? La Mungu. Haleluya. Lakini Mungu anapokuja kwako katika maono au katika ndoto ya maisha yako, anakuja na jina lake. Na usipolijua jina lake hauwezi ukajibiwa maombi yako. Mungu anakujibu kupitia jina lake. Anakujibu kupitia jina lake. Ili uweze kupokea uponyaji wako, lazima utaupokea kupitia jina lake. Ili uweze kupokea majibu ya maombi yako, utapokea kupitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa namna gani ambavyo wewe utaelewa jina la Mungu ili jina lake liweze kupa connection kwa ajili ya ndoto yako? Na hapo ndipo hebu nifuatilie kwa makini ili tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kinafanyika kwenye ibada yoyote, kama ile ibada unayoifanya utambui jina la Mungu, ile ibada ni sifuri. Hautapokea majibu. Hautapokea nini? Majibu. Hautapokea majibu kwa sababu Mungu ujibu kupitia jina lake. Chochote ambacho kina ushuhuda, kina miujiza, kina ishara, kimetoka katika jina la Mungu Baba. Uelewe leo kabisa, uelewe leo. Kwa hiyo la hapa niliposimama mimi, kinachonipa nguvu hapa niweze kutamka maneno, miujiza na ishara itendeke, ni jina la nani? La Mungu alilonipa. Haleluya. Jina la Mungu alilofanya nini? Alionipa. Sasa unasema nabii, kwa nini? Ina maana jina ni moja? Hapana. Mungu ni mmoja. Haleluya. Lakini kwa kila mmoja anakuja kwa jina tofauti. Halo. Jina ambalo Mungu alikuja kwa Sister Neema sio jina ambalo atakuja kwa Kaka John. Atakuja kwa jina tofauti. Na kinachowezesha ufanikiwe au uone wokovu wako, uone majibu yako au ndoto maisha yako yatimie, ni kwa jina ambalo limekuja kwako ukalitambua. Na huyo mtumishi anayekuja kwako asipokuletea jina la Mungu hautafanikiwa mpaka kuletea jina la Mungu. Na kama ni maono au ufunuo ambao Mungu atakuja kwako, ataleta kupitia jina lake, na ile jina ndio itakuwa ni key au password ambayo litasimama kwa ajili ya mafanikio yako. Zako sema amina. Sema amina. Yohana 17 ule mstari wa 3 na mpaka mstari wa 6, tunamwona Yesu akielezea miujiza na ishara na kazi aliyoifanya ambayo Mungu alimtuma kwayo. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa anahitimisha kazi yake, anaachilia sasa kazi yake iendelezwe na wanafunzi wake, yeye anaondoka anaenda kwa Baba. Hivyo Yesu akaleta maneno haya, akaleta maneno haya ambayo akaleta mbele za Bwana, akishukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda. Kwenye Yohana 17 ule mstari wa 3 na mpaka mstari wa 6, Yesu anaelezea akihitimisha kazi yake aliyoifanya hapa duniani. Anahitimisha na akiweka wakfu mbele za Bwana. Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu, kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ili upokee muujiza wako ni kumjua Mungu. Na huwezi ukamjua Mungu bila kujua jina lake. Sema amina. Unaweza ukasema amina zaidi. Unaweza ukapiga makofi na vigelegele zaidi. Hatua ya kwanza, Yesu anasema uzima milele ambao wanauhitaji hao watu, wanahitaji katika biashara yao, wanahitaji katika ndoa yao, wanahitaji katika ufunuo wa maisha yao, ili ndoto yao iweze kutimia, ni kujua Mungu, kumfahamu Mungu, kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Haleluya. Mungu wa pekee wa nini? Wa kweli. Sio kila Mungu utakayemsikia, bali awe Mungu wa nini? Wa pekee. Namba moja, awe Aliyetengwa, ambaye amekuwa separated. Kitu cha pekee kinatengwa na mengine. Haleluya. Ninaposema kwamba biashara yako ni ya pekee, ina maana imejitenga na biashara zingine. Sema amina. Naposema ndoa yako ya pekee imejitenga na ndoa zingine. Sema amina. Naposema mafanikio yako ni ya pekee, yametenga na mafanikio mengine. Kwa hiyo anasemaje? Anasema pale kwamba wamjue Mungu wa pekee. Na moja, ili ndoto itimie uweze kumjua Mungu wa nini? Pekee. Namba mbili, uweze kumjua Yesu Kristo aliyetumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mstari wa 3, wa 4 anasema mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ulionipa niifanye. Mstari wa 5 anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja na wewe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Mstari wa 6 anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale uliofanya nini? Ulionipa jina lako. Yesu anacheka hapa ni kwamba mengine yote hayo utukufu na nini, lakini ili wakujue Mungu wa pekee nimewadhihirishia jina lako. Ili wakujue Mungu wa pekee nimewadhihirishia. Nimewadhihirishia. Kudhihirishia ni kwamba nimeitangaza waweze kuijua, nimeitoa huko ilipo waweze kuifahamu, au nimeiweka mbele yao. Sema amina. Unaweza kumpigia Yesu makofi na ukampungia Yesu. Haleluya. Anasema nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Jina nani? Jina lako. Anasema walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Oh, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza ni kumjua Mungu. Unapomjua Mungu unataka umjue jina lake. Na hapa ndipo leo tutaidiscuss. Haleluya. Namna kujua jina la Mungu Baba. Sema amina. Unaweza kumpigia tena Yesu makofi na vigelegele. Kinacho ni mimi kichaa na kuwa chizi wa Yesu ni pale ambapo mimi natambua jina lake. Napopita barabarani siogopi kwa kuwa najua jina lake. Napopita mtaani siogopi kwa kuwa najua jina lake. Oh, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mpige Yesu wetu makofi na vigelegele. Sikia. Ili mambo yako yafunguliwe, kitu cha kwanza Mungu anauliza unamtambua? Namba mbili, je, unajua jina lake katika tukio ambalo wewe kwayo unahitaji akuonekanie? Mungu Baba haonekani pale ambapo jina lake hajapakalisha. Amina. Na hapo ndipo anapodhihirisha yeye ni Mungu wa nani. Amina. Kwa hiyo namba moja, unapomfahamu Mungu, unapomtambua Mungu. Namba mbili, unapotambua jina lake, anakuwa Mungu wako. Sema Mungu wangu. Anakuwa Mungu wako. Maana Mungu kuwa Mungu wako ni kwamba amepakalisha jina lake katika mafanikio yako. Anakuwa Mungu wako. Sasa mimi sisemagi Mungu wetu. Mimi najua Mungu ni wa kwangu. Amina. Unapotambua Mungu na kufahamu jina lake, you own, una own, unakuwa katika miliki ya jina lake. Amina. Katika miliki ya jina lake, hapo ndipo kansa hutoweka. Hapo ndipo mapoza hutoweka. Hapo ndipo mapito hutoweka. Hapo ndipo mateso hutoweka. Hapo ndipo maajabu hutendeka katika miliki ya jina la nani? La Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Kitabu cha Wafilipi 4, Wafilipi 4 ule mstari wa 19, Paulo anajiintroduce kwa Wafilipi. Anajiintroduce kwa Wafilipi ambao wamekuja kwake na ile awabariki. Paulo anaweka utambulisho katika Wafilipi 4 ule mstari wa 19. Anapotoa utambulisho wake, anapojiintroduce kwa Wafilipi, Paulo anasema hivi, na Mungu wangu atawazeni kila mnachohitaji. Haleluya. Haleluya. Asi Mungu wetu. Kwa nini asemi Mungu wetu? Kwa sababu Mungu anayemjua ni Mungu wake, ambaye anamjua jina lake, analijua jina lake na anamtambua, anamuidentify.
Anamuidentify. Katika kutambua jina tunaongea kuhusu identification. Identification. Hawezi kuja kwa mtu yote. Haleluya. Ukaja kwa mtu yoyote tu amekaa ukasema wewe ndio John. Hapana. Kwanza lazima ufahamu jina lake na lazima umidentify, umtambue. Haleluya. Ufanye nini? Umtambue. Sema amina. Na katika kumtambua sema ukamilifu au utimilifu wa identification, kwamba sasa yule mtu unamtambua. Na Paulo anasema na Mungu wangu, kwa kuwa anajua, anamfahamu, kwa vipi anajua jina lake, anamtambua kwa kuwa anamfahamu jina lake. Kwa hiyo sasa ni Mungu wake. Yeye amemuona, amemmiliki. Mungu amemmiliki. Kwa hiyo yuko kwenye system ya kimbingu. Kwa hiyo mibaraka ambayo anawaambia wataipata kutoka kwa Mungu wa gani? Mungu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna sehemu na kupema sema uwe makini usije ukapotea. Unasema ina maana kwa wengine sio Mungu wao. Nataka nikupe kidogo ufunuo siku ya leo. Amina. Kwa jina ambalo Mungu amekuja kwako nalo ni jina la utambulisho wako kwake. Hilo jina linaweza lisimuokoe mwingine kwa kuwa alijaja kwake kwa ajili ya utambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba Mungu sio wa yule, hapana, Mungu ni wa wote. Lakini kila moja amekuja kwa utambulisho wake. Ndio maana tunashikilia utambulisho wa Mungu kwa majina mengine, hatubarikiwi, hatufunguliwi. Lakini Mungu anakuja kwa katika ufunuo wa jina lile ambalo alikupa wewe. Hapo ndipo baraka yako ufanye nini? Huonekana. Sasa unasema nabii, sikuelewi, unanichanganya. Ngoja niweke namna hii. Jina au ufunuo ambao Mungu alikuja nao kwa dada Mary alipoumwa vidonda vya tumbo, sio jina na ufunuo ambao Mungu atakuja kwako kwenye mtihani wako. Unanielewa sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibeba lile jina alilokuja nalo kwake, yeye alikuwa ni Mungu anayeponya vidonda vya tumbo. Sasa unaposema anakuja na kwa Mungu anayeponya vidonda vya tumbo kwenye mtihani wangu, hapana. Kuna ufunuo ambao Mungu atauleta kwa jina lake kwa ajili ya shule yako, ili awe Mungu anayekusaidia ushinde mitihani yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa. Kama unabarikiwa mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa jambo la kwanza ni nini? Tumeshajua kutambua jina lake, kujua kumtambua yeye Mungu, na kujua au kutambua jina lake, na kuown, kumiliki jina lake, kumiliki jina lake. Sasa unapomiliki jina la Mungu, nini kinatokea au nini kinafanyika? Bila utambulisho, bila kumtambua Mungu na bila wewe kumiliki au yeye kumiliki jina lako, hamna muujiza utakao Mungu kuja kwako, kuja kwako. Utambulisho wa jina au kutambua lile jina au kumiliki jina, hapo ndio tunaita ufunuo. Mtu mmoja asema ufunuo. Haleluya. Ule ufunuo ni jina ambalo umelibeba kwa Mungu, ambalo litafungua mlango, njia kwa ajili ya kuleta majibu ya ndoto yako, kwa ajili ya kuleta majibu ya ndoto ulionayo. Mungu akubariki au akufungui kwa sababu tu umekaa kwenye eneo ambapo fulani alifunguliwa. Naomba hilo ulielewe siku ya leo. Napenda somo hili limfungue mtu mmoja siku ya leo. Amina. Kama John alifunguliwa eneo fulani, usitegemee kwamba wewe pia utafunguliwa eneo hilo. Amina. Cha namba moja ni kwamba je, John alimtambua Mungu? Ndio wewe unamtambua? Haleluya. Je, wewe amekupa jina lake? Umefahamu au kutambua jina lake? Je, umeshikilia jina lake? Umeelewa jina lake? Au jina lake umelishikilia kwenye maisha yako? Umemiliki au amekumiliki katika jina? Au ndio maswali ya kubeba au kujiuliza. Kitabu cha Kutoka 3 ule mstari wa 15. Kutoka 3 ule mstari wa 15. Mungu anapokuja kwa Musa, ilikuwa ni kipindi ambapo Musa yuko porini anachunga mifugo ya Jethro Kuhani wa Mungu. Na Musa anapochunga mifugo ya Jethro, kuhani wa Mungu, Mungu anakuja kwake, anamwambia Musa, nimezunguka nimeona mapito na mateso wanaopitia watu wangu wana wa Israeli katika mikono ya Farao, na mimi nimeona nije waokoe, nije watoe kwenye tabu na shida walionayo, nibadilishe mfumo wa maisha yao. Kwa hiyo Musa, nakutuma wewe uende kwao. Kumbuka hao wana wa Israeli wamekaa zaidi ya miaka 400 wakiwa utumwani. Hawana mwinjilisti, hawana mchungaji, hawana kuhani, hawana mtu anayewapatia neno au kuwapasha neno la Mungu kwenye maisha yao. Wamekaa katika jangwa, katika jangwa la ufunuo. Hawajui waelekee wapi, hawajui wafanye nini, hawajui wafanye nini, hawajui, wako utumwani, wanateseka, wanateseka, wanajenga mapiramidi, wanalima mashamba ya Wamisri, wanahangaika. Na Mungu anakuja na mtuma Musa kwamba nenda ukaokoe, kwa kuwa mimi nimeamua niwaokoe. Lakini Musa anachanganyikiwa. Mungu anampa introduction kwamba unapoenda kwao wapo utambulisho ili wanifahamu. Jambo la kwanza fanya nini? Wanitambue mimi Mungu, wanitambue mimi Mungu. Hivyo katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 15 Mungu anawapa utambulisho. Anasema tena, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Mungu ana introduction kwamba nenda kwa Israeli waambie kuhusu utambulisho wangu, wanifahamu mimi nani. Haleluya. Wanifahamu mimi nani? Wanifahamu kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Haleluya. Hiyo ni utambulisho. Sema utambulisho. Utambulisho huo hauleti maana kwamba ndio watapokea wokovu. Utambulisho huo hauleti maana kwamba ndio utafunguliwa, bali huo ni utambulisho wa kukuweka standby ili umtambue Mungu atakaye kuja kwa jina ili akufunguliwe. Sema amina. Kitendo cha Musa kutumwa, kitendo cha Musa kutumwa na Mungu ni alama ya kufungua njia kwa wana wa Israeli hawa, ili Musa anapokwenda kwao wamjue Mungu, wamfahamu Mungu, wamtambue Mungu. Haleluya. Wengi wanaishia kwenye ile eneo katika ulimwengu wa roho, wanaishia kumtambua. Amina. Nimeona wengi wanaomba hivyo, Baba, nimekuja kwako Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, naomba uniokoe, naomba uniokoe. Wanaishia kwenye introduction, kwenye introduction. Introduction ya kumfahamu Mungu kwamba ni wa Ibrahimu, ni wa Yakobo, ni wa Isaka, sio conclusion kwamba umetambua jina lake katika mahitaji yako. Bwana asifiwe sana. Ile ni utambulisho ili umfahamu tu, lakini bado hujajua jina ambalo atasimama nalo kwa ajili ya kuokoa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ni mtu akuulize, hivi Mungu ambaye unaenda kwake ili akuletee miujiza na ishara ni yupi? Ni Mungu wa Abrahamu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Amina. Haleluya. Lakini je, ni conclusive? Hapana. Hiyo ni utambulisho ili uweze kumiliki jina lake. Aweze kupa jina lake umiliki, lazima umfahamu ni nani aliyekuja kwako. Namba moja, hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo Musa anaenda kwa wana wa Israeli, afika kwao, anawaambia nimekuja kwenu kwa kuwa nimetumwa na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hilo ndio jina lake, amesema milele na milele, vizazi kwa vizazi, mtambua kwa namna hiyo. Lakini bado Musa ana maswali, anamwambia Mungu, sasa okay, we ni Mungu wa Ibrahimu, we ni Mungu wa Isaka, we ni Mungu wa Yakobo. Kwao wao, we ni Mungu kwao? Amina.
Wewe je, ni Mungu kwao? Hiyo ndio swali. Yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Je, ni Mungu wa Mary aliyoko humu ndani ambaye ana kansa? Haleluya. Je, ni Mungu wa Neema ambaye yuko humu ndani ana tatizo la uvimbe? Je, ni Mungu wa John ambaye ana shida na ndoa yake? Hiyo ndio swali. Na hapo ndipo tunapokwama, kwa sababu tunaishia pale kutambua ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, lakini hatujui kwamba kwetu sisi ni Mungu aina gani, kwa kuwa hatujapata jina lake. Sema amina. Na Musa anachanganyikiwa, anamwambia sasa, they will not understand, hawatanielewa bado. Hawatanielewa bado unaposema kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Je, wao nitawaambia wao ni nani? Who are you to them? Ule mstari wa 14, ule mstari wa 14 wa Kutoka 3, mstari wa 14, Mungu anamwambia Musa, anasema Mungu akamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko kwa ajili yao. Oh, haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwamba Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, lakini kwenu naye kuja kuwakomboa, mimi najitambulisha kama niko ambaye nifanya nini? Niko. Na anawaambia kwamba mwambieni, ule mstari wa 14, kwamba mimi ni niko ambaye niko. Hivyo waambieni kwamba hilo ndio jina langu. Ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko. Amefanya nini? Amenituma kwenu. Aha. Aliyemtuma Musa ni nani? Ni niko. Ni niko. Na huyo niko ukitaka kumjua ili umtambue ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Si unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Lakini anapokuja kwa wana Israeli haji katika ufunuo wa Abraham, no. Ule ufunuo ulikuwa ni wa Abraham kumtoa Ur. Haji katika ufunuo wa Isaka, no. Ilikuwa ni ufunuo wa Isaka kumsaidia ili apate mtoto na Rebeka. Haji katika ufunuo wa Yakobo, no. Ya Yakobo ilikuwa ni Yakobo ili aweze kumtoa kule Luzu iwe Betheli. Lakini kwako anakuja kwa ufunuo ambao ni niko ambaye niko. Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah, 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 hallelujah. Mpige tena Yesu makofi na vigelegele mara moja. Yes. Listen. Katika mamlaka ya ufunuo wa jina, hapa ndipo tunapokosea, kwa sababu tuna hang kwenye lile jina tulilosikia, yale majina tuliyosikia, yale majina tuliyosikia. Kuna mtu yuko ndani ya kanisa, ukimuuliza leo Mungu yukoje, Mungu ni nani, atakwambia Mungu ni yule aliyeniponya kansa kwenye maisha yangu. Kuna mama mmoja ametoa ushuhuda leo, umenigusa katika ofisini, akasema kwamba alipokuja hapa miaka nyuma alikuwa anaumwa kansa na alikuwa amempanga amfanyie operation, lakini alipokuja Mungu ana baraka akamfungua, Mungu akamponya. Ukimuuliza leo Mungu unamjuaje wewe, umemwelewaje? Nakwambia namfahamu, ni Mungu anayeponya kansa. Hiyo ni jina ambalo amelibeba. Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unapotambua jina la Mungu, hapo ndipo wokovu unapokuja kwako. Unapotambua jina la Mungu, hapo ndipo wokovu unapokuja kwako. Zaburi 91 ule mstari wa 14. Zaburi 91 ule mstari wa 14. Mungu anasema maneno haya. Anasema hivi. Zaburi 91 ule mstari wa 14. Mungu anasema hivi. Naomba muwe speed kidogo, watu wa media mnanichelewesha. Anasema hivi, mstari wa 14 anasema, kuwa amekaza kunipenda. Kwa kuwa unampenda Mungu, unamjua, unamuelewa. Anasema nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Unapotambua jina la Mungu, hapo ndipo wokovu unapoonekana kwako. Hapo ndipo mibaraka inapoonekana kwako. Pale ambapo unatambua jina la Mungu, pale ambapo unaelewa kwamba ni Mungu ipi anayekuja kuokoa, hapo ndipo wokovu unapoonekana kwako. Hapo ndipo muujiza unapoonekana kwako. Sasa kuna mtu ataniuliza maswali, atasema, nabii, sikuelewi. Ina maana unaposema hivyo, ina maana kwamba Mungu anatenganisha ibada au makanisa? Kuna watu wengine ambao hawaokoi, kuna watu wengine ambao hawabariki. Unaposema kwamba kuna eneo nikienda naweza nisifunguliwe, una maana gani kwamba Mungu anatenganisha? Mungu anabagua?
anaona kuna wengine wa kufunguliwa na maeneo mengine hapafunguliwi, au anabagua watumishi. Hapana. Lakini nataka nikuone siku ya leo, kila mmoja Mungu amemleta katika sehemu yake sahihi kufunguliwa. Unanipata sawa sawa? Unanipata sawa sawa? Sio kwamba anaposema kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, basi lazima uende kwa Isaka na Yakobo na Abrahamu ndipo ufunguliwe. Ule ni utambulisho wake. Sema amina. Lakini anapokuja kwako, anakuja kwa jina alilolibariki kwa ajili yako. Asipokuja kwa jina, ina maana hajakupa kibali. Haleluya. Mpaka aje kwa jina ambalo atakupa kibali kwayo. Lile jina ndio linabeba ufunuo wa mafanikio yako. Hivyo basi, sio kila madhabahu utakayokanyaga Mungu ataonekana. Ni Mungu yule, ni madhabahu yake, lakini sio sehemu yako ya kufunguliwa. Utasema nabii unaongea nini? Nataka nimfungue tu mtu mmoja ili ujue jina linakuwa na nguvu kiasi gani. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Fungua kitabu cha Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo haraka haraka ili nimfungue tu mtu mmoja ajue siri moja siku ya leo. Fungua Biblia yako kwa haraka haraka. Kitabu cha Mwanzo 28. Tutaendelea baadhi ya mafungu kidogo hapo. Mwanzo 28 ule mstari wa 16. Kwa haraka haraka. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Mstari wa 17. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la nini. Sasa naomba uelewe kwamba sio kwamba kwa Abraham pakuwepo na lango, sio kwamba kwa Isaka pakuwepo na lango, ila kila ufunuo ambapo Mungu ameweka kwako kwa jina lake, amefungua lango kwa ajili yako. Pale ndipo mlango wako umefanya nini? Umefunguliwa. Mlango wako ambapo utaenda muujiza wako. Pale hata ukienda kwenye ile madhabahu ukajigaragaze pale, Mungu anakusikia. Haleluya. Na anasema hivi, anasema kwamba bila shaka hapa ni nyumba nani? Sehemu ambapo Mungu ameweka jina lake, hapo ni nyumba yake. Namba 2 ni nini? Ni nyumba yake. Haleluya. Namba 1, alipoweka jina lake ni lango. Namba 2 ni nyumba yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Namba 3, hilo eneo liheshimu, panatisha, kwa sababu hapo ndipo miujiza na ishara humiminika kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mstari ule 18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta yake. Sasa sikia, nataka nikupe picha ya Yakobo anapokuja kujua jina la Mungu. Tuma kidogo ili tupate mstari ambao utatujenga kwa ajili ya introduction kwa Yakobo. Twende kwenye mstari, rudi nyuma kwenye mstari wa 13, tutafute fungu haraka haraka. Mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Haleluya. Katika ufunuo ambao Yakobo alipata usiku, Mungu alisimama akasema naye. Katika Mungu aliposema naye, alikuja kujiintroduce, kujitambulisha. Kumbuka tulivyosoma kwa Musa, haleluya. Alikuja kujitambulisha akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako na ni Mungu wa Isaka. Mungu wa nini? Hiyo lenyewe halitoshi Yakobo kupokea ufunuo wake. Halo. Haleluya. Lakini utambulisho Yakobo amjue yule Mungu anayekuja kwako. Oh, haleluya. Unabarikiwa kidogo. Lazima pawepo na utambulisho. Utambulisho wenyewe hautoshi, unakuweka wewe kumiliki au kumilikiwa katika jina ambalo litakuja kwako kutoka kwa Mungu. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anamwambia Yakobo, anasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Huo ni utambulisho. Sema utambulisho. Je, inamtosha Yakobo kwenda kuomba ili Mungu amjengee kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Mungu wa Ibrahimu na Isaka? Hapana. Bali nampeleka Yakobo kwenda kwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka ili Mungu jina litakalomfungua.
Haleluya. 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 Unaenda mbinguni ili akupe jina lofanya nini? Atakalolifungua. Tuendelee tumalize hilo fungu. Anasema na Mungu wa Isaka, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Sasa kwenye mstari wa 16, kwenye mstari wa 16. Mstari wa 16 Yakobo anamaliza, anasema sikujua ile eneo. Mstari wa 17 anashangaa. Tenda haraka haraka. Mstari wa 17 anaogopa na kushangaa kwamba hapa ni lango la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Mstari wa 18 Yakobo anaondoka asubuhi mapema, analitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, analisimamisha kama nguzo na kuimiminia mafuta juu yake, kwa kuwa sasa imekuwa sehemu ya ibada, kwa kuwa Mungu amekuja kusema naye mahali, Mungu ameongea naye mahali pale, kwa hiyo pale imeshakuwa lake, anamimina ile mafuta. Mstari wa 18 anamimina ile mafuta. Mstari wa 19 aliita lile eneo, kwa kuwa alikuwa anaitwa Luzu, sasa analibadilisha nini jina, analiita nini? Betheli. Aha. Kwa nini Betheli? Kwa sababu ni sehemu ambapo Mungu amekuja kuonekana kwake. Amekuja kufanya nini? Kuonekana kwake. Sasa what happens? Kinachofanyika kwa Yakobo nini? Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 13. Mwanzo 31 mstari wa 13. Nasema uwe na mimi kwa makini leo katika mafundisho. Mwanzo 31 mstari wa 13. Mungu anaongea kwa Yakobo baada ya Yakobo kwenda kupokea miujiza yake na mibaraka yake, baada ya kumimina mafuta na kuweka nadhiri mbele za Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu wa nini? Aha. Ameshakuwa Mungu wa wapi sasa? Amekuwa Mungu wapi? Mungu wa wapi kanisa? Mungu, mimi ni Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile ulizaliwa. Aha. Kwa hiyo kwa Yakobo Mungu ni Mungu yupi? Kanisa, Mungu ni kwa Yakobo ni Mungu yupi? Katika ufunuo baraka Yakobo ni Mungu yupi? Mungu wa Betheli. Haleluya. Yakobo anapotaka apokee muujiza wake, apate pesa, ana Mungu yupi? Yakobo anapohitaji apate kazi, anamtaja Mungu yupi? Yakobo anapohitaji afanikiwe, aponywe, anamtaja Mungu yupi? Oh, haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Unaweza ukampiga Yakobo kwa uchawi na uganga, ukamtesa na maneno, lakini Yakobo akienda kwa Mungu wa Betheli umekwisha. Kwa kuwa hapo ndio jina lenye ufunuo wake. Ndio maana nimekuja kwa mtu mmoja siku ya leo, kuna jina lenye ufunuo. Ukipokea siku ya leo, wachawi wataondoka, waganga wataondoka, mapepo wataondoka. Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Jesus. Jesus. Sio ni Mungu wa Abrahamu, wa Isaka tu, no. Sasa mwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Pale ambapo ulitia mafuta ukaweka nadhiri, pale ambapo nilikuja kwa maono kwako, pale ambapo nilisema nawe, pale ambapo malaika waliweka ngazi kutoka juu mbinguni kuja chini, pale ambapo nilikuponya kansa, pale ambapo niliondoa uvimbe, pale ambapo niliponya ndoa yako, pale ambapo nilikusaidia shuleni ukasoma, pale ambapo nilikusaidia mibaraka yako, pale ambapo nilikuponya pale Kilombero biashara ikakua, pale ambapo nilikusaidia kwenye kazi yako ukapandishwa cheo, ukapandishwa mshahara. Oh, mimi ni Mungu. Hallelujah. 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 Anamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko, ambie. Mimi ni Mungu wa Betheli. Mungu wa nini? Sasa ina maana Yakobo huko alipo hana sehemu pa kuabudu. Haleluya. Alipoenda kwa Labani mjomba wake, lazima aliweka eneo lake la kuabudu. Lazima alienda akamwabudu Mungu wa nini? Anayemjua. Haleluya. Lakini Mungu hakupokea sadaka zake huko. Anamwambia nenda Betheli. Nenda wapi? Sasa kwa nini aende Betheli? Kwa nini aende Betheli? Kwa sababu jina hapo ndipo amepewa jina lenye ufunuo la kumfungua ili ndoto zake zifanye nini? Zitimie. Haleluya. Ina maana unaweza ukaenda ukatoa sadaka huko makanisa mengine unayoenda, lakini hautapokea kwa sababu eneo lako ni Betheli ambapo Mungu ameonekana kwako.
Sasa hapo tunaita amepakalisha jina lake. Neno Betheli au neno niko ambaye niko inaelezea kwamba Mungu amekalisha jina lake pale. Ina maana jina lake liko pale, ndipo utapeleka sadaka yako, utapokea majibu yako. Listen, hata kama uko Marekani unaabudu kwenye huduma yote ile, sio kama sio ya Mungu, ni ya Mungu, lakini sadaka yako hataipokea pale. Zaka yako hatapokea pale. Hapo ndipo wengi tunapokosea. Unaenda kwenye huduma, unaenda huduma ni kubwa, hapa natoa zaka yangu, haubarikiwi. Hapa natoa sadaka yangu, ubarikiwi. Mpaka unasema ni nini? Mungu anakuambia no, peleka Betheli. Pale ndipo kuna lango ambapo nilifungua kwa ajili yako. Peleka Betheli, pale ndipo kuna mibaraka niliyofungua kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 11 haraka haraka. Kumbukumbu la Torati 12 ule mstari wa 11 haraka haraka. Anasema hivi, Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 12, anasema wakati huo itakuwa kwamba mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu ili alikalishe jina. Wow, ha, ha. Kumbe Mungu anachagua paukalisha wapi? Sio kila eneo. Sio kila eneo. He chooses, anachagua akalishe jina lake wapi. Anasema ili apakalishe jina lake, anasema hapo ndipo mtakapoleta kila kitu mtakachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka mbele za nani? Aha, sio kila eneo mtapeleka, japo kule pia kuna Bwana, lakini sema no, wewe sijapakalisha jina langu hapo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijapakalisha jina langu hapo kwako. Lazima uende Luzu, uende Betheli nilipokalisha jina langu. Haleluya. Lazima utoe sadaka kwa niko ambaye niko, kwa kuwa ndio jina ambaye kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa nataka upate picha fulani. Ndio maana wengi tunakwama, unapeleka sadaka, unapeleka sadaka, lakini Mungu anasema no, sitambui sadaka kwa sababu hiyo sadaka hujaipeleka Betheli niliyoichagua. Hujaipeleka Betheli ambapo jina langu nimeweka kwa ajili yako. Haujaipeleka ambapo nimeweka jina langu kwa ajili yako. Kwa hiyo sitambui. Sitambui. Hata kama uko mbali, hata kama uko Marekani, lazima sadaka yako uipeleke. Haijalishi Mungu alipoonana nawe ni wapi. Yakobo ilikuwa ni jiwe tu ameweka, lakini Mungu anamwambia rudi pale. Haleluya. Inawezekana ni huduma ambayo iko chini ya mwembe, mti wa mwembe. Kwa kuwa umeenda kwenye huduma ambayo ni gorofa, ndugu yangu, bado chini ya mwembe pale ndio kuna ufunuo wako. Pale ndipo peleka zaka yako, pale ndipo peleka sadaka yako, pale ndipo peleka muujiza wako wote, ukamshukuru Mungu pale. Sema amina. Hata iwe ni mbali, ibadilishe. Mungu anasemaje? Kumbukumbu la Torati 14:2. Kumbukumbu la Torati 14 ule mstari wa 22. Anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22 na kuendelea, anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwako baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka. Endelea. Anasema nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua pakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na yako, ili upate kujifunza kumcha nani? Sababu kubwa ambayo Mungu anaifanya ili atenge eneo la kubarikia ni ili ujifunze kumcha. Ujifunze kwa nini? Kumcha. Ujifunze kumheshimu, ujifunze kumtukuza. Kwa sababu kama ni kila huduma, ndugu yangu, utamcha Mungu. Wanasema leo kuzingua, wanasema neno kuzingua, si ndio? Unaenda kwa Nabii Baraka, Nabii Baraka amenizingua, naachana naye. Naenda kwa nabii mwingine anaitwa Nabii Mushi. Haleluya. Unaenda pale kesho kutwa na Nabii Mushi pia anakuzingua, anasema why? Naenda kwa Nabii Mary. Pale unaenda kubarikiwa pia, kesho kutwa pia unazinguliwa kule, hapo sitaki tena, naenda kwa Nabii Musa. Unajua kwa nini Mungu hautamheshimu? Kwa sababu kila madhabahu utaona unaweza ukaenda ukabarikiwa. Kwa hiyo Mungu anachagua sehemu moja, anapakalisha jina lake, anasema ili ufanye nini?
Ufanye nini? Soma pale. Ufanye nini? Ili ujifunze kumcha Bwana Mungu wako daima. Haleluya. Kwa sababu ukiwa na sehemu moja utajua pale ndio lango la mibaraka yangu, utapaheshimu. Haleluya. Hata nabii Baraka akisema nabii, tulia, tulia kwa Bwana, mimi sitoki hapa, sitoki hapa, tulia tu kwa Bwana, mimi sitoki hapa, hapa ndio lango, hapa ndio lango. Woo! Haleluya, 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 haleluya. Hapo ndipo naleta maeneo na neno la heshima. Neno la heshima linakaa kwako ukitambua kwamba pale ndipo Mungu alipokaa, pale ndipo Mungu alipotulia. Ndiyo ilivyokuwa kwa Ruthu, alipojua Mungu ametulia pale, akamwambia mama mkwe wake, Mungu wako atakuwa Mungu wako, uendako nitaenda na mimi, sitaacha, kwa kuwa hapo ndio lango nililolipata. Sema amina. Jesus, my Jesus. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, mstari wa 24, mstari wa 24 anasema, na njia ikiwa ndefu, huko Marekani, huko Japan, huko Dar es Salaam, huko Uganda, na kule chini ya mti ulipopewa ufunuo ni mbali na wewe. Anasema na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa ala mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako. Mstari wa 25 anasema, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu. Haijalishi hata kama baraka alikubariki moto ulao Arusha, ukaenda Zambia ukabarikiwa kwa ile mibaraka, fungasha tu ndugu yangu, huna njia. Fungasha tu, una nini? Huna njia. We yakusanye huko uliyakusanya mafungu yako ya 10 amefika hata milioni 10, we beba mgongoni, huna njia. Nenda mpaka kwenye madhabahu alipopakalisha Bwana jina lake. Sema, nabii, nimerudi Bwana, nimerudi, nimerudi. Woo! Hallelujah. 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 Mpige Yesu makofi na vigelegele. Sikia. Sikia. Kuna siri unapotambua jina la Mungu. Jina la Mungu linapokuja kwako, unapolitambua katika ufunuo, ili msaidie mtu mmoja ambaye anajiuliza hilo jina nitalijuaje? Hallelujah. Jina nitalijuaje? Huduma yote ulipofika. Hallelujah. Huduma yote nini? Ukawa na mzigo, una tatizo, unaumwa. Ukaja moto ulao. Ukasema sina njia yote na nimekuja moto ulao. Nimetoa mfano wa mama aliyetoa ushuhuda wake leo, aliyekuwa na kansa na afanywe operation. Akaja moto ulao. Hallelujah. Siku ya kwanza anapewa wengine unabii, yeye wala hakupewa. Akaja ofisini. Mungu akatenda kwake kupitia chumvi ya upako, akapokea miujiza, kansa ikatoweka. Ina maana pale sasa Mungu amepakalisha jina lake. Kwa sababu pale ndio Betheli yako. Pale ndio Betheli yako. Pale ukiulizwa swali, Mungu wako ni Mungu yupi? Mungu wangu ni Mungu anayeponya kansa. Tayari unalo jina, Mungu wangu ni Mungu anayeponya kansa. Ameponya kansa wapi? Ameponya kansa moto lao. Ameponya kansa moto lao. Kwa hiyo unapounganisha majina yako unayojua, unasema ni Mungu wa moto lao. Aliyekuja kwangu akaniponya kansa, naye amekuwa Mungu mwenye jina kwangu, Mungu anayeponya kansa. Mungu aliyekuja kwa Kilombero wakati anakufukuza kwamba biashara yako imekuwa mbaya, lakini Mungu akatenda, wateja wakaongezeka, biashara ikakua tena. Utasema ni Mungu aliyeponya biashara yangu pale Kilombero, wateja wakaongezeka. Ni huyo Mungu aliyempata nilipoenda moto ulao. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Yule Mungu aliyeingilia ndoa yako wakati adui ameingia kuvuruga ile ndoa, Mungu akaja akasimamisha tena. Unasema ni Mungu anayeponya ndoa, ni Mungu anayeponya ndoa. Ndio watakuuliza yukoje? Namjua, alikuja kwangu akaponya ndoa yangu, najua jina lake ni Mungu anayeponya ndoa. Nilimkuta pale moto lao. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unabarikiwa. Unabarikiwa. Mpige Yesu makofi na vigelegele. My Jesus. My Jesus. My Lord, my God. My Lord, my God. Listen. Listen. Nasema nabii, unatenda miujiza na ishara. Mungu wako anatenda maajabu, miujiza na ishara. Naona haya Mungu yote anatenda. Sasa mimi nahitaji Mungu anipe jina. Jina umeshapewa, lipo katikati ya muujiza na ishara yako. Ipo katikati ya muujiza na ishara unayoipokea. Huna haja ya kuhangaika. We use introduction. Tumia introduction. Tumia introduction. Tumia utambulisho tu na utangulizi. Huna haja ya kuteseka. We njoo tu, mwambie Mungu wa moto ulao wa Nabii Baraka, Mungu wa Nabii Baraka wa moto ulao, na kuomba ingia unibariki, unifungue. Unapotaja, anapokuja na kufungua, tayari ameshakupa jina. Yeye ni Mungu aliyekufungua. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Nitakupa ufunuo wa mwisho alafu tumalizie. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 14. Ndio ni mafundisho. Siku unapofundishwa unalishwa. Kwa hiyo pokea mafungo mengi. Amina. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 14. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 14. Elisha amekuwepo na nabii Eliya kwa miaka mingi. Sasa Eliya anatwaliwa anaenda mbinguni. Eliya anapotwaliwa kwenda mbinguni, kwa maelewano yao na makubaliano yao, ili apate roho ya Elisha maradufu, Eliya maradufu, Eliya anatupa vazi lake, anampa Elisha. Elisha anarudi sasa. Na ng'ambo ya mto Jordan wapo wana wa manabii 50 wameketi kule ng'ambo. Na katika Wafalme wa Pili 2 mstari wa 14 kuna jambo linatokea kwa Elisha. Elisha anafika kwenye mto Jordan ambapo alivuka Alia masaa machache yaliyopita na nabii Eliya. Yeye hakufanya chochote, alitulia tu. Nabii Eliya alifanya nini? Alimvusha. Haleluya. Yeye alikuwa ametulia tu, yeye alikuwa ni abiria, amekuwa tu na nabii Eliya. Lakini sasa anarudi mwenyewe. Ule mstari wa 14 analitoa lile vazi la Eliya. Vazi la nani? La Eliya lililomwangukia. Afa anayapiga yale maji. Anasema neno moja, akiyapiga maji anasema, yuko wapi Bwana Mungu wa nani? Mungu wa nani? Mungu wa nani? Anataja madhabahu ambayo ilikuwa imembeba muda wote wa maisha yake. Alipokuwa na Eliya, alikuwa chini ya madhabahu ya nani? Ya Mungu wa nani? Mungu wa Eliya. Na sasa aja ili Mungu ampe jina, Mungu wa Eliya afungue maisha yake. Anasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Yuko wapi Mungu wa Nabii Baraka Ogillo? Yuko wapi? Haleluya. Anatupa lile vazi. Anapotupa lile vazi, hebu tuone kinachotokea kwake. Anasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Sasa sikia kinachofuata mstari wa 15. Mstari wa 15, nao hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walikuwa Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuona naye, wakainama kifudifudi mbele. Mwanzoni hawako kifudifudi, walijua ni Elisha, si ndio? Lakini alipotaja Mungu wa nani? Walipotaja Mungu wa nani? Ambayo kwayo ndiye alikuwa amembeba kwenye madhabahu yake, si ndio? Mungu wa Eliya alipofungua mto Jordan, haleluya, kupitia vazi la Eliya, Mungu wa Eliya Akampa jina Elisha pia. Haleluya. Na sasa Elisha akaweza kupita nini? Waliokuwa ng'ambo wakampigia magoti wakamsujudia. Ndio maana kuna mtu mmoja huko hapa siku ya leo, maono yako na ndoto yako iliyokaa mbele yako, kuna watu wako ng'ambo ya mto wanakuangalia, wanasema umeenda moto lao utafanyaje? Umeenda moto lao utavukaje? Kuna wengine ni ndugu jamaa na marafiki, wamekuwa na kuangalia muda mrefu sana, wanasema atapata wapi ajira huyo? Kuna wengine waliondoka na nyota yako pia wanakuchungulia, wanasema atafanya nini huyo? Wengine waliharibu maisha yako, wanakuangalia, wanasema atafanya nini huyo? Ndio, najua ni mto Yordan iko mbele yako, lakini unayo vazi ya Elia, unayo vazi ya Elia, unayo moto ulao kwenye mikono yako, unayo moto ulao kwenye mikono yako, na hilo litakupa jina kwa ajili ya kuvuka mto Yordan. Na ng'ambo ya mto Yordan naona watu wakusujudia. Waliokuwa wanasema utajenga watakusujudia. Waliokuwa wanasema utamiliki watakusujudia. Waliokuwa wanasema utasoma watakusujudia. Waliosema hautabarikiwa watakusujudia. Oh, mpige Yesu makofi na vigelegele. Nimeleta jina la Mungu wangu kwako siku ya leo. Sijui, lakini najua kuna mtu mmoja humu ndani na sijui anawaza nini, sijui situation alionayo, lakini najua jambo moja. Naleta jina la Mungu wangu kwako. Naleta jina lako. Naleta jina la Mungu wangu kwako. Najua utanishangaa kwamba nabii unasema nini. Ndio, najua huko hapo ulipo umekata tamaa. Nataka nikwambie, namleta Mungu ambaye atakuinua, utakuwa na maisha siku ya leo tena. Najua hapo ulipo moyo wako umejikunja, moyo wako umeinama. Namleta Mungu ambaye atakuinua tena, atakubariki tena kwenye maisha yako. Najua kwenye maisha yako hapo umekwama, unasema nitafanya nini kesho, nadaiwa kodi. Namleta Mungu ambaye analipa kodi kwenye maisha yako. Najua unawaza nitafanyaje sasa nifanikiwe. Namleta Mungu anayeleta mafanikio kwako. Si kuna mtu mmoja una imani siku ya leo? Kama una imani, hebu tumpungie, mpungie tu Mungu, mpungie tu Mungu. Mwambie tu asante, nimejua jina lako. Mwambie tu asante, nimejua jina lako. Mwambie Mungu asante, nimejua jina lako. Jesus. Naona uwepo wa Mungu mahali hapa. Naona uwepo wa Mungu mahali hapa. Hebu tamka tu neno kwa Mungu Baba, tamka tu neno kwa Mungu Baba. Mwambie tu asante, nimejua jina lako siku ya leo. Kumbe ni Mungu unayeponya ndoa yangu. Mwambie nimejua jina lako siku ya leo. Kumbe ni Mungu unayeinua biashara yangu. Mwambie tu nimejua jina lako Mungu wangu siku ya leo. Kumbe ni Mungu unayeponya magonjwa. Sina mwambia mtu mmoja siku ya leo. Namwambia mtu mmoja siku ya leo ambao unaguswa kwenye maisha yako. Unaguswa kwenye maisha yako. Ikiwa ni saa 6:46 moyo wako unaguswa. Umwambie tu Mungu mchana wa leo. Umwambie tu Mungu mchana wa leo kwamba asante, nimejua jina lako. Nimejua jina lako. Kumbe ni Mungu unayeponya kansa. Nimejua jina lako. Kumbe wewe ni Mungu unayeniokoa nishinde mtihani wangu. Nimejua jina lako. Kumbe ni Mungu unayenibariki. Mungu unayenibariki. Jesus. Walipomhitaji kwenye maisha yao, kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 2 hadi wa 3, walimuita Adonai, Mungu mwenye enzi. Ndio. Walipomhitaji mtu ambaye atawatosheleza, Mungu ambaye atawatosheleza, wakamwita El Shaddai. Kwenye kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza, wakamwita Mungu anitoshelezaye. Ndio, walimwita Elohinu, Elohinu, Bwana Mungu wetu, kwenye Zaburi 99 mstari wa 5 na 9, pale walipomhitaji walimuita Bwana Mungu wetu. Walipomhitaji Mungu kwa naye walimuita El Elohinu. Ndio, walimuita El Gibor, Mungu mwenye nguvu, Isaya 9 mstari wa 6 hadi 9. Ndio, wengine walimuita El Oheka, Bwana Mungu wako, Kutoka 20 hadi 7. Walipomhitaji Mungu aliye juu sana, Mwanzo 14 mstari wa 18, walimuita El Elohim, El Elohion. Hallelujah.
Alikuja kwao kama El Elyon. Elyon alisimama kwao, ambaye ni Mungu Mwenyezi, kama Mungu aliye juu. Ndio walipomhitaji muumbaji wa milele kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Mungu alijitokeza kwao akajiita Elohim. Ndipo walipomhitaji Mungu, walipomlilia Mungu wetu, wakasema tunakuhitaji kwenye maisha yetu, tunakuhitaji ufungue maisha yetu, tunamhitaji Bwana wa majeshi atakayepigana nasi, atakayepigana nasi kwenye vita tulionayo. Walimuita Yehova Sabaoth. Akajitambulisha kwao kama Yehova Sidikemu pale ambapo walimhitaji Bwana aliye na haki, aliyebeba haki yetu, Yeremia 23 mstari wa 6. Mungu tena akajitambulisha kwao walipomhitaji, akajitambulisha kwao kama Mungu anayejiita Yehova Rafa, walipomhitaji Mungu anayeponya magonjwa yote, kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26. Bado Mungu akajitambulisha kwa majina, kwao kama Jehova Mekadishekem, pale walipomhitaji Mungu atakayegusa maisha yao, ambaye Mungu atutakasa maisha yao, katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 13. Ndiyo alijitambulisha kwao kama Yehova Rohi, Bwana mchungaji wangu, katika Zaburi 23 ule mstari wa kwanza. Mungu akajitambulisha tena kama Jehova Jire walipomhitaji Mungu anayeponya, Mungu atupae, Mungu anayetoa, Mungu anayewapa watu. Alijitambulisha kwao kama Jehova Jire kwenye kitabu cha Mwanzo 22 ule mstari wa 14. Ndio alijitambulisha kwao kama Jehova Osehenu pale alipomhitaji Bwana aliyetuumba, Zaburi 95 ule mstari wa 6. Walipomhitaji Jehova Mungu wetu, alijitambulisha kwao kama Jehova Nisi, Bwana ni beramu, yani bendera yangu, katika kitabu cha Kutoka 17 ule mstari wa 15. Walipomhitaji Mungu amani ambaye ataleta amani kwao, Mungu hakusita, alikuja kwao akajitambulisha kama Jehova Shalom, kitabu cha Waamuzi 6 ule mstari wa 24. Walipomhitaji yule ambaye atawabariki, Bwana ambaye watamuona kwenye shida zao, yani Bwana yuko hapa. Mungu hakusita, alikuja mbele zao akajitambulisha kama Jehova Shama, kitabu cha Ezekiel 48 ule mstari wa 35. Walipomhitaji Mungu aliye hai ambao akimlilia atawasikia, Mungu hakusita, alikuja kwao. Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 10 na Samuel wa kwanza 17 mstari wa 26, akajitambulisha kwao kama El Hai. Ndio katika Biblia yako Mwanzo 33 mstari wa 20, walipomhitaji Mungu wa Israeli hakusita, alikuja kwao akajitambulisha kama El Elohe Israeli. Ndipo walipomhitaji Mungu tena, Mungu hakusita, alionekana kwao kama Mungu anayejiita kama El Olam, yani Mungu wa milele, kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 8 na Kutoka ule mstari wa 14. Walipomhitaji Mungu ili aonekane kwao, wana wa Israeli baada ya kuteseka miaka 400 jangwani, miaka 400 kwa mikono ya Farao wakiwa watumwa, Mungu akaja kwao, kitabu cha Kutoka 3 ule mstari wa 14, akajitambulisha kwao kwamba mimi niko ambaye niko. Ndipo walipokuja pia kwao wale waliohitaji Mungu aone majengo, moto ulao, Mungu alijitambulisha kwao kama ni Mungu ambaye ni moto ulao. Mungu wamfahamu, wawe na idea naye. Mungu alikuja kwao katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 15 akasema ni mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Walipomhitaji Mungu ili aonekane maisha yao, hakujua njia elekee wapi, akateseka Yakobo. Mungu alionekana kwake akamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Na habari njema kwako siku ya leo, Mungu ameonekana kwao na kwako pia ataonekana kwako. Kuna mtu mmoja utajenga historia mpya siku ya leo. Kuna majina mengi sana ningezidi kuyatoa, lakini nataka nikupe taarifa moja tu kwamba katika majina yote kuna jina litaongezeka siku ya leo kumtambua Mungu. Kuna jina utalitambua siku ya leo kumtambua Mungu. Kuna mtu uko hapa leo, Mungu atakupa jina jipya, atakupa jina jipya, atakupa jina, atakupa jina jipya na utamtambua siku ya leo. Kama ni wewe una imani, simama hapo kwa miguu yako miwili. Oh, hallelujah.